Nchi yetu ni kama nyumba mpya. Ni nchi changa hii, sawa sawa na nyumba mpya. Mmeijenga vizuri, mmetayarisha misingi, mkaijenga, mkaimaliza. Mnafurahi. Iko, mnaridhika, ni nyumba imara, inapendeza. Lakini haijasukumwa, haijatikiswa. Lakini mara inatokea mtikisiko. Ile nyumba inatikiswa. Ule mtikiso utawaonyesheni sehemu mbovu za nyumba ile. Mlikuwa mnaiona yote nzuri nzuri, inapendeza. Lakini kama ukija msukumo, mtikisiko wa kutosha kabisa, sasa ndipo mtakapoanza kuona maeneo mabovu ya nyumba ile. Zitatokea nyufa nyingine ndogo zaidi katika paa, kama ilikuwa ni nyumba imara, nyingine ndogo zaidi katika paa, nyingine pengine hata katika dari, vingine hata vitaa vilikuwapo huenda vikaanguka chini, nyingine mtakuta nyufa katika kuta. Lakini kama mtikisiko ulikuwa ni mkubwa, mnaweza mkakuta nyufa hata katika msingi, hata msingi wenyewe nao umepata cracks, umepata nyufa. Sasa mtakachotaka baada ya hapo, baada ya kuona hivyo, mambo mawili yanaweza yakatokea. La kwanza ni kwamba ule mtikisiko utakwisha, hautakuwapo tena. Sasa baada ya hapo mtafanya nini? Mtaziba, mtaziona zile sehemu mbovu mbovu, zile ndizo zilizokuwa mbovu, mtaziziba vizuri sana. Zile kama zilikuwapo katika paa mtaziziba, zilikuwapo katika dari mtaziziba, mtazitengeneza vizuri. Ziliharibika haribika hizo mtazitengeneza vizuri. Zilikuwapo nyufa katika kuta mtazitengeneza, mtaweka vizuri. Zilikuwapo katika msingi mtatengeneza sana, hasa zile za msingi, kwa sababu zile ndizo muhimu sana, mtazitengeneza zile. Na nyumba baada ya hapo itakuwa imara sana. Baadaye itakuwa nyumba imara sana. Ilikuwa haijapata mtikisiko, nyinyi mlidhani imara, lakini ilikuwa haijapata mtikisiko. Sasa imepata, mmeziona zile cracks zake, zile sehemu mbovu mbovu zake mmeziona. Sasa mkizitengeneza nyumba ile itakuwa imara sana. Ikiwa mtikisiko umekwisha, mkapata nafasi ya kuitengeneza ile nyumba. Linaloweza kutokea jingine ni kwamba mtikisiko ule utaendelea. Ikiendelea itabomoka, hata ingekuwa imara itabomokea. Madhali ikwisha kuonyesha hata katika misingi kuna nyufa, kama tikisiko lile likiendelea itabomoka. Ndivyo ilivyofanyika Kobe juzi juzi hapa kule Japani. Tikisiko lile halikumalizika, lingepita mara moja tu vupi, Kobe isingekwisha, lakini liliendelea, yakaanguka majumba mengi sana sana. Tanzania ni hivyo hivyo, tulijenga nchi mpya imara imara tu, na uimara wake ulikuwa unasifiwa sifiwa sana, lakini imetikiswa, imetikiswa na nyufa tumeziona, imetikiswa na nyufa tumeziona, nyingine katika paa, nyingine katika dari, nyingine kutani, lakini nyingine katika misingi. Tunachotaka Ni kwamba mtikisiko usiendelee.